Hivi dawa ya acid reflux ni nini? Ni swali ambalo wahanga wengi wa acid reflux wanalo. Wengi wamepoteza fedha ama wametumia gharama nyingi katika matibabu ambayo sio sahihi. Mbaya zaidi kwamba kila kukicha tatizo la acid reflux inazidi kuwa kubwa, inakuja na changamoto nyingi, wengi wanakata tamaa mpaka wanajifikiria naponea wapi. Leo nataka kukupatia uelewa wa kina juu ya dawa sahihi kwa ajili ya kutibu acid reflux. Ni dawa ipi ambayo sio sahihi? Ni dawa ipi ambayo ni sahihi? Ni matibabu yapi sahihi, yapi ambayo sio sahihi, ili uweze kuwekeza katika matibabu sahihi na uchukue muda mfupi uweze kujinasua na tatizo lako la acid reflux. Tuende sambamba, upo nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Leo naangazia matibabu ama dawa kwa ajili ya kutibu acid reflux. Tuna dawa kadhaa ama matibabu kadhaa ambayo wengi wanafuata, ambao moja ni dawa za hospitalini. Wengi akija hospitalini akutana na acid reflux, kuna dawa ambazo watu wanawapatia. Lakini pili ni habari za matumizi ya mitishamba. Kuna maherbalist wengi ambao nao pia wanadai kwamba wana dawa ambazo zinatibu acid reflux, tutaziona. Kuna hawa ambao wanauza virutubishi lishe, ambao kuna makampuni mengi ambao wanazungumza kwamba wanauza virutubishi lishe ambavyo vinatibu acid reflux. Lakini kuna wengine ambao pia tunatoa elimu ama wanatoa elimu juu ya masuala ya vyakula kwamba vyakula vinaweza kutibu acid reflux. Kipi ni kipi, kipi sio kipi, ni kipi ambacho ni sahihi kwako. Sasa ili uweze kunielewa vizuri hapa nakuja kuambia habari za dawa hii, ni kupeleke kidogo hapa mwanzo kwenye kuangazia tatizo la acid reflux na kisababishi chake, kwa sababu kisababishi ndio kitaweza kuamua wewe utumie dawa gani ama tiba ipi. Hivyo tuangalie, kuna swala la acid reflux. Nimeshawahi kuzungumza mara nyingi kwamba tunapozungumza habari za acid reflux ni tatizo ambalo linatokea pindi tu ambapo kimiminika chenye hali ya acid kilichoko kwenye tumbo lako kinapanda kuja kwenye koo lako au kinapanda kwenye umio wako, ambapo kwenye kupanda kwa kile kimiminika kina hali ya acid, ni acid kama acid ambayo tunaifahamu ambayo ni hydrochloric acid, huwa kinaleta hali ya kuunguza ambayo nyinyi mnaita kwamba ni kiungulia, au ambayo kitaalamu ndio tunaita hivyo hivyo kwamba ni kiungulia. Kwa hiyo ndio acid reflux, maana yake ni acid inapanda. Lakini nini kinasababisha acid reflux? Kwa nini acid reflux back? Kwa nini acid irudi kurudi kwenye koo lako, kwenye mmea wako? Sababu ni moja. Sababu ni moja. Hakuna sababu nyingi. Sababu ni hii moja, ni kulegea kwa misuli ambayo tunaita kwamba ni lower esophageal sphincter muscles kwenye tumbo lako na kwenye umio ambayo ni pipe ambayo inatoka kwenye tumbo lako kupanda kuja kwenye koo lako. Hapa kwenye hiyo sasa katikati ya pipe hii ambayo ni umio pamoja na tumbo lako hapo kuna misuli ambayo imefunga. Ile misuli inafunguka tu kipindi ambacho unapokuwa umekula chakula ama umemeza mate ama umemeza maji, ndio inaachia halafu inafunga. Lengo ni kwamba kilichoingia ndani ya tumbo hakitaki kurudi tena nyuma. What is happening kwa mtu ambaye ana acid reflux? Hii misuli huwa inalegea nyakati ambazo sio sahihi, nyakati ambazo hata hauko unakula zenyewe inafunguka. Matokeo yake ni kwamba ile acid iliyo kwenye tumbo lako inapata fursa kuweza kurudi nyuma. Swali la kujiuliza hapa ni kwa nini hii misuli huwa inalegea kati mwanzo ilikuwa iko imara na inafunga vizuri. Kuna visababishi kadhaa ambavyo nataka nikutazamishe. Sasa hapa ndo tunaenda kuangazia habari za tiba sasa. Kwamba kinachosababisha misuli kulegea hiki, kinachosababisha hii misuli kulegea, namba moja kabisa ni habari za ukosefu wa choo. Ukifuatilia wagonjwa wengi wa acid reflux, kinachoanza kwanza wanakosa choo, yani wanakuwa haendi chooni mara kwa mara. Hata kienda anapata choo kigumu misili ya mbuzi, kwa maana kwamba anapoenda chooni anatumia nguvu kubwa sana kuweza kukitoa. Ile inaathiri vipi misuli hii? Ni kwamba unapotumia pressure kubwa unasababisha huu tumbo kupanda kutoka kwenye position yake iende kwenye position ambayo sio sehemu yake. Sasa haiwezi kwenda kwa sababu kuna lingi ama kuna pete ya misuli hapa ambayo imefunga. Kwa inatakiwa hii misuli iweze kulegea. Lengo ni kwamba ili tumbo liweze kujifix, isogee sehemu ambapo sio pahala pake na wewe usipate maumivu. Ndio mwisho wa siku inapelekea nini? Hii misuli inalegea. Kwa maana kwamba kila siku kama unapata tatizo la ukosefu wa choo, unatumia nguvu, unatumia nguvu, misuli ile huwa inalegea. Lakini kuna issue ya kitambi.
Ambacho ni mafuta yanakuwa yameonekana tumboni. Yaani mafuta huwa yanakandamiza kwenye utumbo na kuforce tumbo kutoka kwenye position yake. Hivyo ili uweze kutoka pasipo wewe kukuumiza, ni kwamba ile misuli huwa inakandamizwa ama inalazimishwa kuweza kulegea angalau iweze ku be displaced au ile tumbo iweze kuwa displaced. Kwa tafasiri nyingine, hii vitu viwili, ukosefu wa choo na masuala ya kitambi, inasababisha uharibifu wa kimuundo wa hii misuli ambayo kwamba ni lower esophageal sphincter muscles. Ukiachana na vitu ambavyo vinapelekea uharibifu wa kimuundo wa hii misuli, kuna visababishi vingine viwili ambavyo huwa pia vinapelekea misuli kuweza kulegea. Moja ikiwa ni masuala ya vyakula. Sasa hapa nisikize vizuri kwamba kuna baadhi ya chakula ambacho unaweza kula kikasababisha kama allergic reaction, kikasababisha ile misuli kulegea alafu baadaye karudi. Kwa mfano, ulishawahi kula chakula ambacho, kwa mfano umekula chakula baada ya kama dakika 20 ama nusu saa ukaona kama kiungulia kinajitokeza, alafu kama dakika 20 hivi ama nusu saa ama lisali moja kinapotea, alafu akirudi tena. Ile ni kwamba ilitokea acid reflux, kwa maana kwamba ile misuli ililegea kwa muda fulani, alafu baadaye ikajirudi tena katika hali yake ikafunga, ile asidi ikabanwa kwamba isirudi, isifanyaje, isipande tena. Ndio maana kiungulia kifanyaje, kilipotea. Kwa hiyo hii vyakula, kuna vyakula ambavyo vinasababisha temporary weakening ya hii misuli ambayo kama ni lower esophageal sphincter muscles. Mwisho ni masuala hapa ya masuala ya mimba. Kwa mfano kuna mama wengi ambao wanakutana ni wajawazito huwa wanapata kiungulia. Ni kwa sababu kadiri mimba inazidi kukua huwa ina force hii tumbo kuweza kusogea kupanda katika position ambayo sio mahala pake, ambapo sometimes inapelekea sasa hii misuli kuweza kulegea ili kusudi tumbo liweze kujifix pasipo kuleta changamoto yoyote, na hii kupelekea kwamba kwa kulegea inapatia mwanya ili asidi kuweza kupanda kwenye koo lako. Kwa hivi tunasema kwamba ni temporary. Mara nyingi hii ya masuala ya ujauzito, kiungulia hicho huwa mara nyingi kinapotea baada ya kuwa mama amejifungua. Akishajifungua ile hali huwa inapotea kwa sababu tumbo huwa kwenye mahala pake. Lakini hivi vitu viwili ambavyo ni ukosefu wa choo na masuala ya kitambi, ukosefu wa choo pamoja na kitambi inasababisha uharibifu kimuundo. Sasa ukiangalia kwenye visababishi hapa, hakuna kisababishi ambacho tumetaja kwamba ni bakteria wala virus wala amiba wala nini, wala hakuna infection hapa ambayo inasababisha kulegea kwa hii misuli. Sasa kumbuka, hii misuli kulegea kwake si kwa sababu wewe hutumii virutubishi lishe kwamba ndio maana kwamba misuli imelegea imekosa uimara. Hapana. Wala kulegea kwa hii misuli si kwa sababu hutumii dawa za hospitalini za kushusha asidi. Hapana. Yaani kutokomeza zile dawa za kushusha asidi hazikufanyi wewe ile misuli kulegea, ilegee, kwa sababu kwa maana kwamba hata suluhisho yake haiwezi kuwa hizo dawa. Wala kulegea kwa hii misuli hakusababishi na kutokutumia dawa za mitishamba. Hapana. Ila ukifuatia kwa masuala ya ukosefu wa choo na masuala ya kitambi na masuala ya vyakula, hapa unaweza kupata connection. Sasa hebu tuhamie kwenye dawa sasa. Baada ya kuwa nimeshakufahamisha hapa kisababishi, nilikuwa tujaribu kutazamisha ili napokuja kwenye masuala ya dawa hapo usihisi kuchanganyikiwa, unielewe vizuri ninavyokuwa nakwambia kwamba hapa dawa ipi ama tiba ipi ambayo ni sahihi. Tuanze kuangazia dawa za hospitalini. Wale watumiaji wa omeprazole, si lansoprazole, si pantoprazole na dawa nyingine nyingine ambazo kazi yake kubwa ni antiacid, zinashusha acid. Na zinashusha acid, kumbuka zenyewe zinazuia acid isiweze kuzalishwa. Inapokuwa asidi imezalishwa kidogo, kwa maana kwamba hata kama itapanda, itapanda kidogo sana ambayo haiwezi kupatia maumivu makali sana. Ndio maana ukitumia kidogo unapata ahueni. Lakini haimaanishi kwamba hizi dawa zimefix hii tatizo la kulegea kwa misuli. Zenyewe hazijafix hilo tatizo la kulegea kwa misuli. Ndio maana ukiacha hizo dawa za kushusha asidi, kama hujaingia kwenye matibabu sahihi, ile asidi inapanda na unapata moto mkali, unawasha moto kweli kweli. Kwa hiyo hicho ni ukijaribu kuangalia, manake yule mgonjwa ambaye amefocus kwenye dawa za hospitalini tu, huyu ni anacheza, kwa sababu hauwezi kupona acid reflux, kwa sababu hii inafanya kazi za kushusha acid na si kurekebisha hii misuli ambayo imelegea. Kwa hiyo haya matibabu sio sahihi kwa mtu ambaye anataka kufanya tiba, ila yanasaidia kuwa sehemu ya matibabu, lakini si kutibu acid reflux kabisa. Nitakuja kuonesha wapi ambapo inakuja kusaidia hizi dawa, lakini si kutibu. Kuna habari za mitishamba. Mitishamba, kuna baadhi za dawa za mitishamba ambazo baadhi ya watu wakitumia wanapata ka ahueni. Kwa maana kwamba ile asidi inakuwa haipandi sana, kwa maana kwamba hizi dawa nazo pia zinafanya kazi kama antacid tu pia zenyewe. Hizi dawa nyingi za mitishamba zinafanya kazi ya kuzuia asidi isiweze kuzalishwa, lakini mtishamba hauwezi kufix kulegea kwa misuli ya hii lower esophageal sphincter muscles. Kwa tafasiri hiyo, hata dawa za mitishamba nazo sio tiba sahihi kabisa ya kuweza kutibu tatizo la acid reflux, ila zinaweza zikasaidia kupunguza yale makali ya acid reflux kwa kutarget swala la asidi kupanda. Tunazuia asidi isizalishwe au tunaipunguza. Haya, hii ni kwa ni tiba ya pili ambayo wagonjwa huwa wanafanya, ambao walio wengi wanapoteza hela pasipo kupata manufaa. Kuna hiki sasa, hiki kiboko hiki ambayo ni virutubishi lishe ambavyo makampuni wengi wanauza wakiwa wamekuguarantee kwamba ukitumia virutubishi lishe hivyo ni kwamba utaweza kupona. Wapo makampuni mengi ambayo wanasema kwamba na dawa ukitumia kirutubishi hiki najua imetoka kwenye matunda, itasaidia kwenye masuala ya acid reflux. Hapana. Hizi kama itaweza kusaidia ni kupunguza tu yenyewe ukali wa asidi na itaweza kufanya kazi kama antacid, lakini kirutubishi lishe hakiwezi kudili na tatizo la kulegea kwa misuli. Hapana. Kwa hiyo ukitumia hivi virutubishi lishe, tumia tu lipa, utaenda kulipa, utaenda kutumia. Sasa yani utofauti uliopo kati ya wewe na ambaye anatumia virutubishi lishe na yule ambaye yuko anatumia dawa za hospitalini ni kwamba ni aina ya dawa ambazo anazitumia. Wewe unatumia virutubishi lishe, huyu anatumia dawa kutoka hospitalini, lakini function itakuwa ni moja, ni kusaidia kupunguza asidi tumboni na si kusaidia kuimarisha hii misuli ambayo inataka ifunge na asidi isiweze kupanda. Kwa hiyo kwa tafasiri hiyo pia wale ambao wanafanya matibabu ya virutubishi lishe, haya na matibabu sio sahihi katika kutibu tatizo la acid reflux. Tunabakia na tiba ya nne hapa ambayo tunaita kwamba ni tiba chakula ama tiba lishe ama tiba ambayo inahusisha ulaji wa vyakula. Kwenye manyingi kwenye hii tiba ya vyakula huwa inahusisha kubaini vyakula ambavyo havifai na vyakula ambavyo vinafaa na viingiza kwenye masuala ya ulaji, ambapo sometimes huwa tunashauri kwamba watu watufanye hata na mazoezi, wajumuishe pamoja hapa hapa, wajumuishe masuala ya mazoezi, kwamba tunaita kwamba ni lifestyle medicine. Sasa hii tiba ndio tiba ambayo wengi wanaipuuza kwa sababu ni ngumu kuifanya. Mtu ambaye ameshazoea kunywa pombe, ukimwambia ache pombe inakuwa ni kipengele. Sasa lakini hii tiba ndio tiba ambayo ni sahihi kwa ajili ya kutibu acid reflux kwa 100%. Kwa nini vyakula ndio vinatibu kwa 100%? Wewe ambao unahangaika kutafuta dawa sasa unaweza kwamba tie dawa na dawa na dawa. Sasa na najaribu kufafanulia vizuri. Kwa nini chakula kinatibu acid reflux? Ukiangalia kinasababisha ukosefu wa choo ni matumizi ya vyakula vibovu ambavyo havina nyuzi lishe au makapimlo, ambayo kwa muda kiingiza kwenye masuala ya vyakula utaweza kujinasua na tatizo la choo, ambapo mwisho wa siku kwa kuwa unakuwa una tatizo la choo ambayo inasababisha uharibifu kimuundo, na kwa kuwa chakula kinakuwa sehemu ya mwili, chakula kinaenda kila kona ya mwili, hii misuli kwa baada ya muda fulani, kwa kuwa umesha fix tatizo la ukosefu wa choo, huwa inarudi katika position yake. Lakini advantage iliyo kwenye suala la chakula pia, kwa kuwa tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinasababisha kama allergic reaction ya kuweza kupelekea ile misuli kulegea, hivyo vyakula kuweza kuvitoa, hii misuli tena haiwezi kulegea. Fikiria kwamba unatumia hizi dawa za virutubishi lishe ambao umeamini kwamba zinakutaka kutibu, wakati huu unaingiza vyakula ambavyo vinaendelea kusababisha ile misuli kuendelea kulegea. Unapona? Huwezi kupona maisha yako yote, na kila kukicha utaendelea kupata complication nyingi. Lakini ukiweza kufix kwenye chakula hapa, ukaingiza vyakula ambavyo vinasolve tatizo la ukosefu wa choo, ukaondoa vyakula ambavyo vinapelekea tatizo la ukosefu wa choo na kupelekea masuala ya vitambi, halafu ukaja ukaondoa vile vyakula ambavyo vinasababisha allergic reaction kwenye ambayo inapelekea hii misuli kulegea, kwa takribani mwezi mmoja, miezi miwili, ile misuli huwa inarudi. Uzuri bana wa nature ya mwili wa binadamu, unapokula vyakula bora, mwili huwa unakarabatiwa na kurekebisha, kuhakikisha kwamba mifumo yote inafanya kazi sawasawia. Ndio maana tuna kauli moja tunasema kwamba dawa zinaokoa uhai, lakini chakula ndio pekee ambacho huwa kinakarabati na kurekebisha mifumo yote ya mwili, kwa sababu chakula ndio kinaenda kila kona ya mwili. Yeye yule ambaye anataka kuhangaika na acid reflux kwa miaka mingi ni yule tu ambaye atakuja kupuuzia hii tiba namba 4 ambayo ni tiba ya chakula. Akiona kwamba chakula hakiwezi kutibu, sio dawa, huyu mtu hawezi kufanikiwa maisha yake yote, atahangaika, mwisho wa siku ataishia kupata kwenye kansa za koo, kansa za utumbo, na mwisho wa siku atapoteza maisha ama umauti utamkumba akiwa yuko anazunguka zunguka tu kwa sababu tu kwamba anashindwa kutumia lifestyle medicine ama tiba ya mfumo wa maisha ama tiba ya kuboresha mfumo wa maisha ambayo inahusisha kutumia vyakula vilivyo bora. Hapa kazi yako ulionao wewe ni kufahamu vyakula ambavyo ni bora katika kesi ulionayo, ambavyo vitakuja kusaidia katika kutibu huu mzizi wa acid reflux. Kwa tafasiri hiyo, nashauri nini hapa kwenye masuala ya tiba? Kwenye masuala ya tiba hapa nashauri kitu gani? Moja, Tumia vyakula. Focus kwenye tiba namba 4 ambayo ni tiba ya chakula. Hii ni cha kwanza, lakini cha pili, focus kwenye antacid. Hizi dawa za hospitalini, antacid, au kama unaona kwa kuna virutubishi ambavyo vinaweza kukusaidia, viweke hapa. Lakini unapoweka hapa, maana tiba ni kazi iwe mbili. Wakati chakula kinafanya kazi ya kusawazisha tatizo la misuli iweze kurudi kwenye hali yake na kusaidia kwamba asidi isisumbue sana. Kutumia antacid kwa muda mfupi, hautaki kutumia kwa muda mrefu sana, kwa sababu kutumia kwa muda mrefu sana zina changamoto zake, zina madhara yake. Huwa ni bora kwa maana kwamba tiba ya acid reflux inakuwa itakayohusisha tiba ya chakula ama tiba ambayo sio vyakula pamoja na dawa kwa muda mfupi ambazo zinasaidia kwenye kupunguza makali ya acid reflux pindi unapokuwa unafanya matibabu. Hii ndio matibabu sahihi na hiyo ndio dawa ambayo unahitaji wewe mgonjwa wa acid reflux. Lakini unapoenda kwamba mimi hapa na mtishamba wangu niko na kunywa tu hapa nitapona acid reflux, ndugu yangu wewe uko unacheza halafu haujawa serious. Lakini kitu kingine ni kwamba unapokuja kutumia acid na dawa tu za hospitalini peke yake, hujaboresha mtindo wa ulaji. Ndugu yangu bado kuwa na wewe, yani bado wewe, bado pia wewe uko unacheza, haujawa serious na kutibu acid reflux. Na ukifocus kwenye virutubishi lishe tu peke yake, hujawa serious. Kwa hiyo man of the match, yani hapa staying kwenye kutibu acid reflux ni chakula. Ndio inatibu 100%, na uzuri kwamba chakula ni side effect free, haina madhara ya aina yoyote. Unapona acid reflux yako pasipo kupata changamoto wala madhara ya aina yoyote. Na wakati unatumia hivi, unatumia hiki chakula, ninashauri kwamba unaweza ukatumia pia dawa za hospitalini kama pantoprazole, unaweza ukaitumia, lakini haimaanishi pantoprazole kwamba inatibu, hapana, inasaidia tu kupunguza ule ukali wa acid pindi unapoenda kutibu kwa kutumia masuala ya chakula, ambapo zile pantoprazole unaweza kutumia kwa muda mfupi, na utaona tu hata ukiziacha unakuta ile acid reflux haiwezi kusumbua kwa sababu uko kwenye utaratibu ambao ni sahihi ama kwenye tiba ambayo ni sahihi ambayo ni tiba ya chakula. Nadhani kwa hapa leo naweza nikawa nimekufungua wapi uweze kuwekeza nguvu na wapi ambapo ustahili kuwekeza nguvu sana. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, nikushukuru tu kwa kutazama video yangu hii. Kama itakupendeza video hii, unaweza ukashare kwa marafiki zako ili kila mtu aweze kupata information hii au taarifa hii ambayo inahusiana na matibabu sahihi ya acid reflux. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.